Nimeiona barua yao, ni barua ambayo iko chini ya viwango mno. Sikutegemea taasisi inaweza ikaandika barua ya sampuli kama hili.
Yaani kwenye viwango vya maelezo, uandishi ama vipi?
Barua iko lower grade, yani barua ya hadhi ya chini mno. Yani sijui nani kaandika barua kama hili kutoka nyuma mwiko. Yani I was really shocked and surprised. Wewe unalalamikia bao, unalalamikia bao ambao sio bao kwa mujibu wetu sisi watu wa CAF, sio bao.
Kwa wewe ulioliona watu.
Alafu unakwenda kuandika barua eti match fixing. Wewe unajua match fixing? Yani unaposema match fixing unamshtumu nani amepanga matokeo? Nani unayemshtumu? Unaishtumu CAF, unamshtumu Mamelodi, unamshtumu mwamuzi, unamshtumu nani amepanga matokeo? Kama unamshtumu mwamuzi, maana yake ni kwamba mwamuzi amepangwa na CAF. Kwa hiyo CAF wamekufanyia wewe match fixing. Hiyo ni barua ya taasisi iliyokamilika kweli, eh? Yaani unaishtumu CAF, wasimamizi wenye mpira wao, kwamba wamekufanyia match fixing. Goli limekataliwa, wewe unasema match fixing. How? Kwa nini usilalamikie maamuzi yasiyoridhisha, uende ukaseme match fixing? Amepanga nani matokeo? Unajua hiyo ndo the most serious case kwenye football. Unawezaje kulishtumu shirikisho ama ukaishtumu klabu ukiambiwa prove kuna match fixing? Kwa nini usilalamikie incident moja ambayo haujaridhika nayo? Yes, goli tu unakwenda kuandika eti administrative error, which from where, from whom? Administrative error ni makosa ya kiutawala, sababu administrative it comes from administration, yani utawala. Kwa hiyo utawala, makosa ya kiutawala yepi? Mechi ya mpira wa miguu na makosa ya kiutawala yepi? Makosa ya kiutawala ameyafanya nani? Ameyafanya Mamelodi? Ameyafanya CAF? Ameyafanya nani? Kwa hiyo unasoma ile barua then unajiuliza, hii barua hata mtoto wa darasa la pili hawezi kuandika barua ya kiwango cha chini namna ile. Yani nimeshangaa namna ile. Yani sisi CAF unatuletea barua ya namna hiyo, unachukua unatupa kwenye dustbin.